Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari. Haleluya, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake. Pendo lake ni heri, yalitimizwa Kalvari. Haleluya, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mpozi kama Yesu, yu pekee, pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza, aweza kutuokoa. Hapana, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee, yu pekee. Yesu anaye sifa ni Yesu, yu pekee, pekee, yu pekee. Ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu hajua shida zetu, aweza, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama yu pekee, yu pekee, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma hatupo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Miaka 10 ya maongezeko yenye mguso. Miaka 10 ya matokeo yenye mguso. Hii ni salamu yetu ya miaka 10 ya matokeo yenye mguso, ambayo mojawapo ya matokeo yenye mguso ni majengo ambapo jina la Bwana litatajwa, litanenwa, litaabudiwa, litatangazwa kuwa mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tuko hapa leo kwa kazi moja muhimu sana ya kuweka wakfu kanisa hili ambalo watumishi wa Mungu mmeweza kufanya na kufikia mahali hapa ambapo tumefika. Kwanza kabisa, hebu tumshangilie Bwana Yesu kutuwezesha kufika mahali hapa. Bado haitoshi, tumshangilie Bwana Yesu kufika mahali hapa. Kuna watu hawana hata jengo, kuna watu wako mahali ambapo hapafikiki, lakini ninyi watu wa Makole, Mungu amewapa neema kuwa katikati ya nchi ya Tanzania. Uende kwenda kaskazini, uende kusini, mashariki, magharibi, ni katikati. Ni neema iliyoje! Na Mungu amewezesha kufanya kazi kama hii. Tunambariki Mungu, hebu tumshangilie tena, haitoshi. Mmefanya jambo la maana sana, kila mtu anaona. Ni siku njema, wala sio siku ya kulipua. Kumshukuru Mungu kutuwezesha kufanya kazi kubwa namna hii, sisi wenyewe bila kutegemea mahali pengine ila yule Mungu wetu. Basi mimi nisingekuwa na maneno mengine ya kusema mengi, nina kazi moja tu ya kuweza kufungua rasmi kwa niaba yenu wenyewe. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaenda kuzindua, nitamwomba askofu wa kanda apate kuomba Mungu, ndipo niende kufanya kazi hii.
Karibu askofu wa kanda.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sifa na heshima na shukurani tunarudisha kwako. Mfalme wa wafalme, na mwinua mtumishi wako kwako anapoendelea na kazi hii. Naomba kuona neema yako ikitutangulia. Utangulie na mkutano huu katika jina la Yesu, amen.
Siku ya leo kama Bwana alivyotupa kibali kuwepo mahali hapa na kushuhudia tendo hili kuu alilotutendea, ninapenda kutangaza kuwa kanisa kama jengo la kanisa la mahali hapa Makole, kanisa la Jerusalem PHAMT, nalifungua kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Shangwe na vigelegele.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Haitoshi kushangilia, tuongeze kushangilia. Haleluya. Bariki sana.
Asante. Basi kuna mashada mawili kwa ajili ya Mengi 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 sana.
Amen. Asante sana. Yeah. Barikiwe sana.
Naomba tujiandae kwa vigelegele.
Siku ya leo
Taratibu sana.
tarehe 5 mwezi wa 6 nalifungua rasmi kwa niaba ya kanisa jengo hili katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tushangilie na kusema amen.
Jina langu naitwa Mchungaji James Mwampona wa kanisa la Pentecost Holiness Association Mission Tanzania, lakini pia ni makamu askofu wa kanda ya kati katika kanisa hili. Na niseme kwa ufupi historia ya kanisa la PHAMT kwenye usharika huu wa Jerusalem Makole. Kanisa hili lilianza mwaka 1959 na mchungaji Aaron James Nswebe ambaye ndiye alikuwa mwanzilishi wa kanisa hili katika mkoa huu wa Dodoma. Na niseme kwa ufupi utumishi wake mchungaji Aaron, yeye alitokea Mbeya, maeneo ya Umalila, na Mungu alimtumia kwa namna na viwango vya tofauti. Na historia yake inayomzunguka yeye, alikuwa ana shida ya mguu. Mguu wake mmoja ulikuwa unanyoka, umenyoka haupindi, kama ulemavu. Na mama yake Sakatetela alihangaika kwa muda mrefu kumpatia tiba mbalimbali, lakini hakufanikiwa. Sasa mazingira yake ya kukutana na Mungu, ilikuwa siku moja akiwa eneo la Iyunga Mbeya, ambako watumishi wengi walikuwa wanakusanyika wa Kipentekoste pale. Wakati huo tunaita PHA, Pentecost Holiness Association. Na watumishi wa Mungu wale walimpokea mchungaji Aaron Nswebe, wakakaa naye na kumfundisha kazi za mikono za ufundi seremala, wakimtegemeza kwa ajili ya kuanza kazi ya utumishi kama mishonari wa kanisa la Pentecost Holiness Association wakati huo. Na baadaye, baada ya kuwa amemuoa mke wake Belita Aaron Nswebe, akawa mahali pake pa kwanza pa kuchunga kazi ilikuwa ni maeneo ya Usangu, Mbeya. Sasa alipopelekwa kwenye eneo hilo la utumishi, wale wazee wake wa kanisa walipata hofu kuona kwamba inakuwaje wachungwe na mchungaji ambaye ana ulemavu. Kwa hiyo wazee wakaazimia kufanya maombi. Yalikuwa ni maombi yasiyozidi siku 7, Na Jumapili yake siku ya kuhitimisha, walimwambia mchungaji, tunaomba ubaki, tunataka tuhitimishe maombi pamoja, tumekuwa tunamuomba Mungu kwa ajili ya mguu wako ambao unakusumbua. Sasa walipokuwa wakiendelea kuomba, wakati wanahitimisha yale maombi, ghafla mguu wa mchungaji Alon James Nswebe ambao ulikuwa hauwezi kukunja, umenyoka, ulikunja. Na huo ulikuwa ni muujiza mkubwa sana sana kwa mchungaji Alon Nswebe. Na tokea hapo akapata nguvu kubwa ya kufanya umishonari sasa kwenye mikoa ambayo ilikuwa watu wengi wanakataa kufika kulingana na mazingira. Miaka hiyo ukitaja Dodoma na Mbeya ni vitu viwili tofauti kwa sababu pia ya tabia nchi. Maeneo haya ya mikoa ya kati, Dodoma na Singida, ilikuwa kama jangwa. Kwa hiyo mchungaji Nswebe akapata msukumo mkubwa wa kuja Dodoma, na walikuwa watatu, yeye mchungaji Nswebe, mchungaji Alon Kasekwa na mchungaji Amulike Mboya. Sasa mchungaji Amulike Mboya yeye alienda Iringa, alafu mchungaji Alon Nswebe alikuja hapa Dodoma Makole, na baadaye mchungaji Alon Kasekwa yeye alienda kuanzisha kazi Manyoni. Kwa hiyo alipokuja Dodoma sasa, moja kwa moja aliweka kituo chake hapa Makole, na wakati huo ilikuwa ni poli, maana mji ulikuwa umeanzia huko mbele, huku kulikuwa ni nje ya mji. Lakini alipata eneo hapa kwa ajili ya kanisa na eneo lingine alinunua kwa ajili ya nyumba yake nyuma ya eneo la kanisa. Na baada ya kuanza huduma hapa, mchungaji Nswebe alikuwa ni wale wachungaji ambao waliamini kwamba wao wanaweza kumsaidia mshirika, sio mshirika awasaidie wao. Kwa hiyo alifanya kazi za mikono, kulima, kufanya useremala ili awe na chakula cha kuwahudumia pia watu ambao walikuwa wanakuja kuhitaji. Baada sasa ya yeye kupanda kanisa hapa na kujenga jengo la awali, hili kanisa dogo linaloonekana hapa, ndipo alipoamua kurudi tena Mbeya kwenda kufanya kazi mahali pengine. Na wakati anarudi alikuwa na wazee wa kanisa wawili, mzee Asajile Mwandiga pamoja na mzee Bukuku. Hao walikuwa ni wazee wanaume ambao alikuwa nao, ukiachilia mbali wale wa mama. Akawauliza, mimi narudi nyumbani na mnadhani ni nani aje hapa Makole katika usharika huu, au kati yenu ni nani anaweza kushikilia kazi na maono haya? Wale wazee wakasema, bwana, sisi, mimi Asajile ni mfanyakazi, Bukuku akasema yeye ana shughuli zake za kufanya. Kwa hiyo akasema, tunaomba utuitie kaka yetu Alon Kasekwa ambaye yuko Manyoni aje aendelee kushika kazi mahali hapa. Kwa hiyo Alon Kasekwa alikuja Dodoma akiwa mchungaji wa pili wa usharika wa Makole, akitokea Manyoni, ambako Manyoni ililazimika kuweka mtu mwingine. Sasa baada ya mchungaji Alon kuja hapa, mchungaji Nswebe alirudi Mbeya na kuendelea na huduma maeneo mengine, na Alon Kasekwa akaendelea na kazi hapa akiwa mchungaji wa pili. Na baada ya Alon Kasekwa miaka ya 1990 aliteuliwa, akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda wakati huo ambao sasa hivi tunaita askofu wa kanda. Kwa hiyo ikalazimika sasa Asajile Mwandiga ambaye alikuwa ni msaidizi wa mahali hapa kama mchungaji kupewa na kukabidhiwa usharika huu wa Makole kuendelea kuchunga kazi. Kanisa letu la PHAMT, Pentecost Holiness Association Mission Tanzania, lina utaratibu ambao tumejiwekea. Mchungaji anachunga kazi katika usharika akiwa ni mchungaji kwa ukomo wa umri wa miaka 70. Sasa ilipofika miaka 70 ya mchungaji Asajile Mwandiga, alimkabidhi kazi mchungaji msaidizi wake wakati huo, mchungaji Lucas Amanyisye Mwakalonge, kuwa ndiye mchungaji wa usharika huu wa Makole. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2017. Sasa mchungaji Mwakalonge akashika kazi pia kwa miaka mitatu, kwa sababu yeye tayari alikuwa ameshastaafu kutoka kwenye shughuli za serikali, kwa umri wake ulikuwa umesogea.
Na alipokuwa anakaribia kufikisha miaka 70 ndipo alipokabidhi kijiti kwangu mimi Mchungaji James Aliko Mwampona tangu mwaka 2020 na hata sasa naendelea kushika usharika wa mahali hapa. Tulianza ujenzi wa kanisa mwaka 2013, lakini wakati huo mimi nikiwa ni mzee wa kanisa na nilichaguliwa kuwa katibu wa ujenzi tukisaidiana na wanakamati wenzangu. Nakumbuka mwenyekiti wetu wa kwanza wa kamati alikuwa ni ndugu Julius Bundala ambaye ni mchungaji na kwa sasa hivi ninapozungumza ni katibu wetu mkuu msaidizi wa kanisa la PHAMT. Tukaendelea na ujenzi. Yako mambo mengi ambayo Mungu alitutendea na ametutendea kama usharika huu. Wakati tumepata ile BOQ ya ujenzi wa kanisa, Bill of Quantity ilikuwa inaonyesha thamani ya jengo ni shilingi milioni 292. Na kwa hali tuliyokuwa nayo sisi tulikuwa tukijitazama tunasema labda hii ujenzi ni lazima tupate wafadhili wa kutusaidia. Lakini tunamshukuru Mungu ametushika mkono, tumemuona Mungu tangu tulipoanza kujenga msingi, tukajenga wenyewe, tukaanza kuinua boma, tumeinua, tumeuona mkono wa Bwana. Na mwaka 2020 wakati tunapokea kazi, jengo hili lilikuwa limefunikwa tu juu mabati, lakini bado tulikuwa tujafanya kitu chochote. Tunamwamini Mungu, tumeendelea kutiana moyo washirika na watu wote ambao wamekuwa wakitukaribia kutusaidia ujenzi, kwamba jengo hili tutajenga kwa nguvu zetu wenyewe. Na tunamshukuru Mungu kwa kweli, hapa tulipofikia ni mkono wa Bwana, na ninatambua mchango wa kila mshirika. Wako ambao tulikuwa tukifanya ahadi za ujenzi, wanaahidi shilingi 5,000 ilijenga, shilingi 10,000 ilijenga, 100,000 ilijenga, na wengine Mungu aliwabariki wakatoa mamilioni ya pesa, zote zilijenga. Sura hii ya kanisa inayoonekana sio nguvu ya mtu mmoja, ni nguvu ya wanafamti wote wa hapa Jerusalem Makole.
Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema asante, na ninatekewa na maneno ya kusema kwa jinsi ambavyo umetenda muujiza huu. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa hili ambalo wewe ndio mwanzilishi. Ulijua kabla ya kuweka misingi ya dunia kwamba mahali hapa patatajwa jina lako, jina lako litaitwa mahali hapa, watu watakuabudu na kukunena mahali hapa. Na jengo hili ulitambua katikati ya miaka kwamba miaka hii tutakuwa na jengo mahali hapa la aina hii, na umefanya Bwana wakati wake ulipotimia. Ninakushukuru kwa siku ya leo, umetimiza kwa wakati wake. Baba, tumeingia kwenye jengo hili, tumeweka wakfu, tunajua kabisa na wewe unalitimiza neno lako kwamba walipo wawili watatu kwa ajili ya jina langu nami nitakuwepo. Watu wako watakuwa wanalitukuza na kuliinua jina lako mahali hapa. Ninaomba kapate kuwepo kuitimiza ahadi yako, ukanene nao, ukazungumze nao, Ukapokee sifa, utukufu na heshima. Tupo mahali hapa sasa kwa ajili ya kusherehekea uzinduzi huu Bwana. Tunaomba ukapate kuwa pamoja nasi. Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ifuatayo ni risala fupi kwa mgeni rasmi, Askofu Mkuu wa Kanisa la Pentecostal Holiness Association Mission Tanzania PHAMT, Mchungaji Kumbu Nazareti Mwadiego. Awali ya yote, familia ya kanisa la PHAMT Usharika wa Jerusalem Makole ina shukrani nyingi kwa Mungu aliyetupa neema ya kuifikia siku hii ambayo kwa akili zetu ilikuwa jambo gumu sana. Pia tunashukuru mgeni rasmi na kuwashukuru wageni wote kwa kukomboa wakati na kujumuika na familia hii ili kutekeleza tukio hili muhimu kwetu sisi na kwa Mungu pia. Mungu awabariki sana. Sadaka hii ya muda na kujali mlioitoa ikafanyike kuwa ukumbusho mbele za Mungu aliye hai. Kwa ajili hiyo, Mungu ajibu haja za mioyo yenu. Ndugu mgeni rasmi, Usharika wa Jerusalem Makole umekuwa mwaminifu katika kutii na kusimamia katiba ya miongozo ya taifa la PHAMT. Miongoni mwa mambo muhimu yaliyoagizwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa majengo yote na mali ya kanisa vinarasimishwa kuwa mali ya kanisa la PHAMT kupitia kuwasilisha nyaraka zote muhimu na kuweka alama zinazoashiria kuwa jengo na vifaa vingine ni mali ya PHAMT. Kwa hali hiyo, ndugu mgeni rasmi, Usharika wa Jerusalem Makole umekuwa ukiongozwa kwa kuzingatia katiba na maelekezo yote kutoka kwenye uongozi wa PHAMT Taifa. Matokeo yake leo Usharika wa Jerusalem Makole umekuita ili kuweka wakfu jengo hili na kuongoza harambee ya mchango wa kununua samani za kanisa. Tendo hili, mgeni rasmi, linaweka alama kubwa ya umiliki wa mali za kanisa kwa PHAMT. Ndugu mgeni rasmi, kazi ya usharika huu ilianza rasmi mwaka 1959 chini ya uongozi wa Mchungaji Aaron James Nswebe ambaye ni mwanzilishi. Kisha wachungaji wafuatao waliongoza usharika katika awamu tofauti kwa mujibu wa katiba na miongozo ya kanisa la PHAMT: Mchungaji Aaron Kasekwa, Mchungaji Asajile Mwandiga, Mchungaji Lucas Mwakalonge na sasa Mchungaji James Aliko Mwampona. Wachungaji hawa wote wamekuwa wakiachiana cheo cha madaraka haya ya uchungaji kwa amani na upendo mkuu. Ndugu mgeni rasmi, maono ya ujenzi wa jengo jipya la kanisa yalianzishwa na wazee wa asisi ambao ni Askofu Aaron Kasekwa na mchungaji kiongozi wa usharika kwa wakati huo Mchungaji Asajile Mwandiga, ambao wote Bwana aliwaita. Ndugu mgeni rasmi, ujenzi wa jengo hili haukuwa kazi rahisi, lakini tunamshukuru Mungu aliyekuwa upande wetu katika hatua zote za ujenzi wa jengo hili ambao ulianza rasmi mwaka 2013 baada ya mkurugenzi wa CDA Dodoma kupitisha ramani ya jengo. Ujenzi wa jengo ulianza chini ya uongozi wa mchungaji kiongozi Asajile Mwandiga kwa kushirikiana na kamati ya ujenzi ya wajumbe wafuatao: mwenyekiti Mchungaji Julius Bundala, mwenyekiti msaidizi Mchungaji Lucas Mwakalonge, James Aliko Mwampona alikuwa katibu, Hilda Mwangaile mhazini, na wajumbe wengine walikuwa hawa wafuatao: Julius Clemens, Steven Henula, G Mwakabejela, Mariam Mwiru, Mr. Jafo, Leonida Alexi, Mr. Filipo Venansi, Mr. Mwafyongo na Mr. John Lolo. Kadri muda ulivyoendelea, kuna wajumbe ambao walihama na wengine waliondoka, hali iliyosababisha wajumbe wengine kuongezeka, akiwemo Justin Mafie ambaye kwa sasa ni katibu wa kamati hii baada ya Mchungaji James Mwampona kusimikwa ili kushika wadhifa wa mchungaji kiongozi wa usharika. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kufikia hatua hii unayoiona leo. Hata hivyo, bado kuna mambo mengi ambayo hayajakamilika ipasavyo, ikiwemo ujenzi wa matundu ya vyoo. Mambo mengine muhimu.
Pamoja na uwekaji wa vigae kuzunguka jengo na ujenzi wa uzio kuzunguka eneo la kanisa ili kuimarisha usalama wa majengo na samani za kanisa. Ndugu mgeni rasmi, pia jengo letu halina samani muhimu ikiwemo viti na vifaa bora vya muziki. Hali hii inapunguza ufanisi katika huduma inayotolewa. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa kanisa umefanya utafiti na kubaini kuwa usharika unahitaji shilingi milioni 70 ili kuwezesha kukamilisha ujenzi wa maeneo muhimu ambao haujakamilika na kununua viti 600 na vyombo bora vya muziki. Kwa hali hiyo, ndugu mgeni rasmi, uongozi wa kanisa unakuomba pamoja na kazi kubwa ya kuliweka jengo letu wakfu, utuongozee harambee itakayotuwezesha kukusanya shilingi milioni 70 au zaidi kwa ajili ya kukamilisha mapungufu yaliyojitokeza. Ndugu mgeni rasmi, familia ya usharika wa Jerusalem Makole ina furaha kubwa kwa ajili ya uwepo wako na ushiriki wako mkubwa katika kuwezesha mambo mawili kwa wakati mmoja, ambayo ni kuweka wakfu jengo la kanisa na kusimamia utekelezaji wa harambee ya michango ya kuwezesha upatikanaji wa samani na vifaa vya muziki na ukamilishaji wa ujenzi wa maeneo ambayo haujakamilika. Tunakuombea Mungu akubariki sana. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, familia ya usharika wa Jerusalem Makole inakushukuru kwa kukubali kubeba jukumu hili muhimu la kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Pia tunawashukuru wageni wote waalikwa mliofika na kuunga mkono kazi iliyopo mbele yetu. Kwa pamoja tunasema Mungu awabariki sana na ulinzi wa Bwana Yesu uwe juu yenu wakati wote, pia katika safari yenu ya kurudi mlikotoka. Asanteni sana kwa kutukimbilia. Miaka 10 ya maongezeko yenye mguso. Mimi ni sehemu ya matokeo chanya. Risala hii imeandaliwa na Baraza la Wazee la Usharika na kusomwa kwenu na Mariamu Selemani Mwiru, katibu wa usharika.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijamleta askofu mkuu, unapoitikia amen, hebu mwangalie na jirani yako. Amen, unamwangalia anaitikia. Sawa? Ukiona haitikii usimuulize, lakini utajua tu kwamba huyu basi naishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, basi tumpigie Bwana makofi wakati askofu mkuu anakuja, anapanda hapa jukwani kwa ajili ya kuleta. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kabla sijaendelea nimtambulishe mke wangu, wengine hawamfahamu. Mke wangu ni huyu anaitwa Frederica Mwaliemu. Ni mrefu kwenda juu, yeye mrefu kwenda chini kwa kusimama. Lakini hatujapishana urefu, wote tunafanana. Nimeona nisipoteze muda wakati wa nani. Wengi wamekuwa kunidai madeni na sasa nitalipa na riba nitalipa. Ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kazi njema iliyofanyika mahali hapa, kazi ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Najisikia raha. Imekuwa kila wakati inaniumiza binafsi, kwa nini nyumba yangu ni nzuri alafu nyumba ya Mungu sio nzuri? Sijui mwahi kujiuliza kitu kama hicho. Kinanikera kila wakati. Kwa nini nyumba yangu ina makochi, nyumba ya Mungu tunakalia mabenchi na maplastiki? Nani ndani sebuleni kwake ameweka plastiki? Inawezekana, lakini uko katika mpito. Mimi hapo nishaanza, sina protocol. Mimi natakaga kazi moja kwa moja. Kwa nini nyumba yangu ina mapambo mazuri halafu nyumba ya Mungu haina mapambo mazuri?
Kwa nini mimi nina change kila siku? Leo navaa suti hii, kesho hii, unaweza kuvaa mwezi mzima tofauti. Lakini nyumba ya Mungu kama ni mapambo ni yale yale mpaka yana vumbi. Rangi sijui nimepiga mara ngapi kubadilisha. Nyumba ya Mungu imebakia rangi ile ile na saa zingine ina vumbi. Ni vitu ambavyo vinanipa changamoto, huwa sisielewi kwa nini mimi binafsi nina nyumba ina vyumba viwili, vitatu, vinne, vitano, self contained, halafu kanisa halina nyumba ya kuabudiwa. Umewahi kujiuliza hiyo? Na kanisa hilo lina washirika watano. Sitaki kanisa la mamia, lina washirika watano. Na hao washirika watano wana nyumba zao, wanaishi kwenye nyumba zao. Walinunua hivyo viwanja, wakajenga hizo nyumba kwa fedha zao wenyewe, wanashindwa kujenga nyumba moja ya Mungu. Haileti aibu akilini. Na inapofika nyumba yangu siandiki vikadi kuomba michango, lakini ikifika nyumba ya Mungu tunaandika kadi, tunafanya na matamasha ili tupate kuijenga nyumba ya Mungu. Watu watano tunashindwa kujenga nyumba ya Mungu ya washirika 200. Haileti. Mungu akituangalia anashindwa kutuelewa. Anashindwa kutuelewa kabisa. Katika nyakati hizi ambazo mzunguko wa fedha ni mkubwa. Nyumba ya Mungu, tunajenga nyumba ya Mungu. Jengo hili sio kanisa. Lakini Yesu Kristo alituambia, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kukiwa kuna wanafunzi, kunahitaji walimu, na sio walimu tu, na madarasa. Darasa la mwalimu lazima liwepo. Darasa kwa ajili ya wanafunzi ni majengo. Ndio maana tuna majengo ya makanisa. Na majengo ya makanisa ni majengo kwa ajili ya kutajwa jina la Bwana, jina la Mungu aliye mkuu kuliko yote. Katika hadhi yanatakiwa yawe yenye hadhi kubwa kuliko majengo yote yanayozunguka eneo lile, lakini angalau yana hadhi iliyo nzuri. Lakini Wapentekoste tumekuwa na maneno ya kusema tuko rohoni, lakini hiyo sio ibada ya kweli. Watu waliokuwa rohoni ambao wanamjua Mungu wao watamheshimu hata katika vitu vya Mungu, vitu vyake vinafanana na jina la Mungu. Nisije nikaanza kuhubiri, lakini nia yangu ni kutuleta tutambue juu ya nyumba ya Mungu. Tunasema tunaenda kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu sio kunyamaza kimya au kuabudu kwa kutafakari. Kumwabudu Mungu ni kumheshimu, kumpenda Mungu kwa kumheshimu kwa kiwango cha juu. Kumpenda Mungu kwa kutoa heshima ya kiwango cha juu. Sasa heshima ya kiwango cha juu, mahali jina lake linapotajwa, lazima tuonyeshe tunampenda na kutoa heshima ya kiwango cha juu. Leo hii Mheshimiwa Rais Samia angesema awatembelee hapa, atoe nafasi ya wiki moja tu kwamba nitawatembelea kanisa hili jengo, pamoja kwamba leo mnazindua, mngefanya na vitu vingine vya ziada, kwa sababu anakuja nani? Mheshimiwa. Hata majumbani mwetu ukiwa na mgeni rasmi unaondoa. Sasa unaona, mama umepika nini? Ugali kwa maharage. Ondoa, ondoa, ondoa hivyo. Unaenda kutafuta vitu hivyo. Hata vyombo pale unabadilisha kila kitu, kwa sababu unamheshimu mgeni anayekuja. Sisi Kwa jinsi tunavyomjua, tuonyeshe tunamjua Mungu kuliko wengine wote. Tufanye vitu vinavyoeleweka, vitu vya Mungu vikapata kuwa na hadhi ya Mungu. Ndipo hiyo ni moja ya ibada. Nakumbuka yule mama ambaye alikuwa ni kahaba tu, alipokutana na Yesu alifanya nini? Kuonyesha anamwabudu na anamjua kwamba ni Mungu. Ibada yake alionyesha kwa kutoa ile marhamu ambayo tunasema perfume, sijui jina jingine tunasema marashi, ambayo yalikuwa ni ya thamani kubwa, mpaka Yuda anasema, kwa nini tusingetoa hayo marhamu tuuze tupate fedha za kujibu matatizo yetu mengi? Lakini huyu mtu anatoa kumpaka mafuta Yesu Kristo kwa Mungu, kitu cha thamani kikubwa kingeweza kutatua matatizo, lakini kuonyesha heshima na kumcha Mungu. Sasa niingie moja kwa moja kwenye kazi. Nikushukuru wewe ambaye umefika mahali hapa ukitambua kabisa kuna kazi ya uchangiaji wa kumalizia jengo hili. Nimeona kwenye risala wamefanya kazi kubwa, hawajasema wamefanya kwa gharama ngapi, lakini ukiiona hatua hii unajua kwamba gharama imetumika. Tunawapongeza watumishi wa Mungu kwa kazi njema mlioifanya. Lakini tumeitwa, tumealikwa hapa tushirikiane kwa kazi zilizobakia. Unajua kazi ya umaliziaji ina bei kuliko kazi ya ujenzi. Gharama yake ni kubwa. Hata hii gharama walioweka hapa mimi naiona ni ndogo. Nilipokaa hapa kanisa la mahali hapa, nataka niongee na ninyi. Kanisa la mahali hapa, hali ya hewa hii sio nzuri kwa kumwabudu Mungu. Sijui unafahamu? Nani anajisikia hali ya hewa nzuri? Nani anajisikia hali ya hewa nzuri kuliko kaa? Mimi nimetoka mbele hapa kwa sababu nimetoka mbele. Hali ya hewa mahali hapa ni joto. Watu wanaweza kusahau kumwabudu Mungu kwa sababu ya hali ya hewa si nzuri. Kama nyumbani mwetu tuna air condition, kwa nini nyumba ya Mungu isiyo na air condition? Nakuuliza wewe. Kama nyumbani mwetu tuna air condition, kwa nini nyumba ya Mungu isiyo na air condition? Air condition ipo kwa ajili ya nini? Mtu anapofanya kazi afanye kazi vizuri. Inapokuwepo na kanisani ni ili watu wamwaze Mungu, wasiwaze majasho, wamwombe Mungu. Ninazungumza tu vitu ambavyo sasa wamevisahau, viko huko, vinahitaji wangeviweka tena hawajaviweka, lakini nawapa maana mimi kwa kweli napenda kanisa la Mungu liwe lionyeshe kweli ni kanisa la Mungu, na hao watu wameamua kumwabudu Mungu. Hapa jina la Bwana linatajwa. Kwa nini maofisini tu wanakuwa na air condition, sisi hatuna? Hapa mahali panahitaji air condition. Sijui mtaangalia hiyo, lakini ipo hapo hiyo. Nawapa mawazo ambayo sio feni tu, sio wakati wote mapanga. Air condition hapa mahali. Mchungaji, umeniita mimi huwa sina aibu. Bwana asifiwe sana. Ninakupongeza hapo hapo, lakini nasema uende maili nyingine inayofuata. Bwana asifiwe sana. Hapa mahali panahitaji sound proof. Sauti zisiwe kali. Unajua hapa mko karibu na bungeni. Kaanza kuwa na maombi hapa yanafika mpaka huko bungeni. Mtasumbuliwa sasa hivi. Hata majirani mkija mnataka kuweka vyombo, hivyo vyombo mtakavyoviweka vikiwasumbua majirani. Na sio hekima wachungaji na washirika kufungulia masauti makubwa. Tupo waimbaji hapa. Tumeanzisha chuo cha muziki ili kwamba tunapoabudu ziwe sauti ni sauti nzuri zilizoenda shule. Biblia inasema juu ya ustadi, mwimbieni Bwana kwa ustadi. Wapentekoste tumekuwa na tatizo la kuto kumwimbia Mungu kwa ustadi. Tunapiga makelele tu, hakuna ustadi. Ile wakati unapoimba unasikia muziki ambao unakuwa chakula cha moyo, sio wenye wagonjwa wa moyo wanahamia makanisa Na watu wa kesho. Hapo naenda kuwahubiria, okokeni. Tuokoke sisi wakati tunatusumbua kila siku tunashindwa kulala. Hii ni moja ya mambo yanayozuia watu wasimpokee Yesu. Tumekuwa hatuna hekima makanisa mengi ya Pentekoste. Kwa hiyo hata katika nyumba hii tunahitaji kuwa na soundproof ili kwamba watu wasisumbuliwe. Wao wanakuja kumwabudu Mungu hapa na vitu vingi. Bwana asifiwe. Nikiangalia na vitu vingi ambavyo vinahitajika kuwepo mahali hapa. Lakini kwa haya ambayo umetuleta, na tungependa na ziada ya hapo, tupate zaidi hapo. Vyombo vilivyokuwa vizuri mmetaja, ila bado nasema vyombo vizuri vituniwe, viwe na mafundi mitambo, sio wanaoumiza watu. Hiyo ni sera ambayo nimekuwa nikiongea wakati wote. Hakikisheni watu wote wanaburudika. Nyumbani kwako unafungua jinsi unavyofungua kanisani. Muulize, na mafundi mitambo nauliza, nyumbani kwako unafungua kama unavyofungua kanisani? Tena saa zingine kuna headphone. Siku hizi tunatembea headphone ili jirani asisumbuliwe. Kwa hiyo tuwe na hekima, tuwe na busara katika hivi vyote ambavyo tumeletewa. Watumishi wa Mungu tulio hapa, hii milioni 70 inatakiwa itoke kwetu. Sijasikia ya kutosha. Hii milioni 70 inatakiwa itoke kwetu. Biblia inasema heri kutoa kuliko kufanya nini? Heri kutoa kuliko kufanya nini? Wengine hawajibu, heri kutoa kuliko. Na pia kutoa, jiulizage kutoa wapi? Usiishie kutoa. Kutoa wapi? Watu wengi wako tayari kutoa kwenye harusi. Nani ambaye hajawahi kutoa kwenye harusi hata siku moja anyoshe mkono? Sijui kweli. Kwa hiyo tunasikia laki, mtu mmoja toa laki ya chini sana 70, 200,000, na mtu anafurahia kutoa kwenye harusi. Sina maana mtoto wake kwenye harusi, hata mimi walimchangia. Lakini najiuliza, ulipotoa kwenye harusi linganisha na ulipotoa kanisani, wapi ulitoa kingi zaidi? Muulize jirani yako, kwenye harusi na kanisani wapi ulitoa nyingi zaidi? Uliza tena, kwenye harusi na kanisani wapi umetoa nyingi zaidi? Kama kwenye harusi ulitoa 100,000, umewahi kutoa sadaka kwenye kanisani ya laki? Niambie, kwenye harusi umetoa laki, kanisani umewahi kutoa laki? Kwenye harusi umetoa 70, 50, 60, hata 30, umewahi kutoa sadaka kanisani? Nikiuliza unampenda nani? Unipe jibu, unampenda nani? Unampenda nani? Unampenda nani? Unampenda nani? Waliosema Yesu wamejibu kosa, waliosema harusi wamepata. Utakuwa umepata iwapo umetoa sadaka nyingi kuliko kwenye harusi, hapo utakuwa umepata. Lakini kama hujatoa sadaka nyingi kuliko harusi, umekosa, jibu lako ni kosa. Unamtolea yule unayempenda, na unayempenda sana ndio unatoa sana. Ndivyo hivyo. Tunasemaje tunampenda Mungu? Niliwahi kumuuliza kijana mmoja, eti ulipokuwa unaenda kuchumbia, wakati unamwambia kaseme kwa nani, awaambie wazazi wake kwamba tunakuchumbia, anasema nilibamiza na 200,000. Alikwambia utoe 200,000, anasema nilitoa tu. Mwingine akasema aliniambia naomba nauli shilingi 3,000, nikatoa laki kuonyesha nampenda sana. Mungu unampenda sana. Watumishi wa Mungu tutasimama pale mbele tulikuwa tunakupenda, kumbe hatumpendi. Kama unampenda, onyesha kwenye shekeli kwamba ukipata nafasi kama hii ni ya kuishangilia na kuifurahia kwamba nimepewa nafasi ya kumtumikia Mungu, lazima nitatumika kweli. Nitatumika, nitaonyesha ninampenda Mungu na kazi. Maana hii sio kazi, sio kanisa la mchungaji Mwampona. Hili ni kanisa la Mungu. Na niwaambie, Mwampona anaweza kuwa amefanya kazi hii vizuri, jengo likawa kama linavyoonekana. Anaweza kuwa ametoa sadaka kubwa kuliko kuchangia hili jengo Kiwango kikubwa kuliko linafanya anavyodhani, na tunaweza kumuhamisha. Mwambie jirani yake anaweza kuhama. Anza kuvunjika moyo sasa. Kama ulikuwa unamtolea Mwampona, utashangaa kwamba Mwampona hamnaye na anahamishwa, kwa sababu ulipokuwa unatoa ulikuwa unatoa kwa Mungu, hukutoa kwa kanisa lako, ulitoa kwa Mungu. Wengine wakitoa la kwangu, nimejitoa sana. Ulitoa sadaka, ukileta madhabahuni sio ya kwako, ni ya Mungu. Mimi na familia yangu tutatoa shilingi 1,100,100. Niseme wanaotaka kutuunga mkono kwa milioni na zaidi, naomba tuje nituombe pamoja nao pia kwa milioni na zaidi waje. Naomba ni nafasi, tumesema nafasi ya kubeba baraka. Usimwangalie mwingine, angalia moyo wako. Kama Mungu amekubariki, hebu fanya. Tumetoa 200,000, 300,000, 400,000 kwa ajili ya harusi ambayo inaliwa siku moja. Ukipata sahani ya wali na soda unashukuru, umetoa 200,000. Kumbuka harusi ngapi umezitoa? Kadi tena zinakuja, kadi zinakuja zingine, miezi ya harusi imeshaanza kufika. 500,000 kwenda juu, naomba tuje hapa mbele. 500,000 kwenda juu, naomba tuje mahali hapa mbele. 500,000 kwenda juu, naomba tuje mahali hapa kwa imani. Unajua saa zingine huwa tunakopaga mahali kwa imani, lakini tunapokuja kazi ya Mungu hatukopi kwa imani. Kwa imani, imani ile ambayo imeweza kutendea. Wengine wametoa mamilioni, wengine malaki, wengine wanaenda kutoa chini ya laki. Wote wana sifa ya kukutolea wewe, wana moyo wa kukutolea wewe, kuonyesha wanakupenda. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba baraka zako zikaende pamoja nao, sawasawa na kipimo ulichokipima. Neno lako linatuambia ukawajazie hicho na kukisukasuka, na baraka zikamwagike hata kumwagika tele, hata katika ufalme wako. Fungua milango iliyofungwa ikafunguke. Fungua kila aina ya kizuizi kikaondoke mbele yao. Watakapokuomba wajibu, ikumbuke sadaka yao. Watakapokutafuta onekana, ukikumbuka wanavyokujali na kuijali kazi yako. Walinde na huyo adui, waepushe na hila za Ibilisi, washindie katika majaribu, wawezeshe kuongezewa sana ili waendelee kutumikia, waongeze hata miaka. Neema yako ipate kuwa juu yao. Asante. Naendelea kuongea na wengine pia. Najua Roho wako anaendelea kuongea. Ongea nao. Wengine wanaweza kuwa wamesahau, kama Daudi, kama Zakayo akasema, na iwapo nilimnyang'anya mtu nitaenda kumlipa. Angalia Bwana ukawasaidie. Wenye madeni, ondosha madeni, yafute madeni yao katika jina la Yesu. Shughuli wanazofanya zikafanikiwe, wakabarikiwe sana, kazi aina yote ikafanikiwe, na wawezeshe waifanye kazi yako na kazi zao, wawezeshe wakale kwa kufanya kazi. Baba, ninashukuru, nasema asante. Wengine wamesafiri toka mbali, naomba walinde na kuwabarikia na kuwatia nguvu. Endelea kufungua baraka zako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninawaacha mikononi mwako, na wale ambao wanaendelea kuandikisha, uwe pamoja nao kwa Jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Na wewe ambaye hujaandika usiache kuandika.
Katibu Mkuu Msaidizi wa Taifa, Askofu wa Kanda, Katibu wa Kanda, waangalizi wa majimbo na wawakilishi wote mlioko hapa, viongozi wa serikali na wageni waalikwa wote, wachungaji kutoka makanisa mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kusema neno la shukrani kwa namna ambavyo Mungu ametutendea. Lakini kwanza nishukuru familia yangu, mke wangu na watoto wangu, wamefanyika kuwa sehemu kubwa ya kazi ya mahali hapa. Lakini pia baraza la wazee la mahali hapa Makole, ambao tunafanya kazi pamoja, na Mungu amenibariki katika usharika huu. Ninao viongozi wa taifa ambao tuko nao mahali hapa kama walivyotangulia kutambulishwa, katibu wetu wa vyuo wa taifa pamoja na katibu wa uenezi wa taifa. Wote hao wamefanyika baraka katika nyumba hii ya Bwana na kumletea Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kusema neno la shukrani, itakuwa sijatenda haki kama sitawakumbuka au kuwataja wachungaji ambao wametutangulia, Mchungaji Aloni James Swebe na Mchungaji Aloni Kasekwa, Mchungaji Asajile Mwandiga, lakini pia Mchungaji Lucas Manyisi Mwakalonge ambao walianza kazi kabla huko nyuma na leo iko mimi naongoza kanisa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema asubuhi, kiongozi mmoja aliwahi kusema, akasema kila zama zina zama zake. Wako ambao walilala wakaona kwamba mahali hapo panahitajika kujenga jengo kubwa, lakini kabla hawajaanza kujenga wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunatambua mchango wao, tunatambua mchango wa Mchungaji Aloni James Swebe, pamoja na kwamba hayupo, lakini wako watoto wake. Nisema wakati natambulisha, nitamani Mzee Sajie Swebe angesimama wapungie mkono. Tunapoona kazi, wako watoto waliokuja mahali hapa wakapata shida katika utumishi wa baba yao, na leo tuko mahali hapa. Samahani kama unaweza kawapungia mkono wageni hao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mchungaji wetu Mchungaji Kasekwa ambaye ni askofu mstaafu na Bwana alimpenda zaidi. Lakini tunaye mama, hii ni zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hajaja peke yake, anao watoto ambao tuko nao hapa, wengine ni watumishi maeneo mengine. Niombe wasimame pia wawapungie mikono. Amina. Amen. Na yuko mama mchungaji Mwandiga mahali hapa, naye ana vijana wake ambao tunafanya kazi pamoja mahali hapa. Tunatambua heshima ya utumishi wao. Niombe tena usimame wapungie wageni mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wazee wetu ambao wana historia na kanisa hili. Ninaposema neno hili la shukrani, kama wao wageni walipokuwa wanakuja kutoka Mbeya, kina mchungaji Swebe, kina mchungaji Kasekwa, wangewafukuza na kutokuwataka, yamkini kanisa lisingekuwepo leo la Holiness hapa Dodoma na Kongwa na maeneo mengine. Tunaye mzee Chaulema, mzee wetu, na mzee John Mwenga. Tafadhali tena tunatambua heshima ya utumishi wenu ndani ya kanisa hili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengine wamesafiri pia kutoka maeneo mbalimbali, lakini ninao ndugu zangu wa kuzaliwa, ninao dada zangu wa hiari ambao Mungu amenipatia, wote wako ndani ya nyumba hii na washirika wote wa kanisa la PHAMT Jerusalem Makole. Hebu tujipigie makofi na tambue shukrani hizi mbele za Mungu.
Ninapoyazungumza haya natekewa na maneno, natamani nimtambue kila mmoja mmoja kwa jina lake la kwanza, lakini moyo wangu umejaa furaha. Ni furaha ya kazi hii ambayo imefanyika, lakini ni furaha pia kuona kwamba mmetukimbilia na kuja kwetu siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu nimesema wamesafiri kutoka mbali, na wageni ambao wametoka Arusha wamekuja kwa ajili yetu mahali hapa. Nisiwe mchoyo wa kusimamisha tena na kuwashukuru kwa kufika mahali hapa, kwa wao kutupungia mkono namna hii. Amina, amen. Wamesimamisha vitu vingi, ni wachungaji pale Arusha mjini, kama unafahamu TAG Calvary, wameacha ibada siku ya leo na wametukimbilia mahali hapa. Sifa na utukufu tunamrudishia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kazi hii isingewezekana kama ningekuwa mimi peke yangu, kama walivyotangulia wazee, lakini kuna washirika, kuna wakuu wa idara, kuna wanakwaya na watu mbalimbali ambao kwa pamoja mimi nasimama mbele yenu kusema tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo ametutendea. Hatukuwa na mahali ambapo tuliweka fedha au watu ambao walikuwa wametupa fedha nyingi, lakini sisi mnavyotuona ndio ambao Mungu ametuwezesha na kutugusa kumjengea nyumba hii Bwana Yesu kwa ajili ya kufanyia ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaposema maneno haya, ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya watu wote, majirani zetu, wachungaji wenyeji wa mahali hapa. Tumezungukwa na makanisa mbalimbali ya Anglican, Roma na sehemu nyingine, hata kama hawako hapa, majirani zetu hata kama hawaingii kanisani mahali hapa, lakini tupo kwa sababu wameonyesha ushirikiano wao pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangeweza kwenda kuripoti kanisa linapiga kelele, lakini kila itwapo leo wamekuwa marafiki zetu na wametushika mkono katika mambo yote tunayoendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote. Katika shukrani zangu ninaambatanisha na neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi ile 116, Zaburi 116 mstari wa 12 na wa 13. Nitaomba Mama Mwiru nisaidie kusoma kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 12 na wa 13.
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Ni shukrani ambazo zinaendana na maneno ambayo nimeyazungumza mahali hapa. Tunapojitazama sisi ni kina nani, hata leo mtukimbilie. Tunapojitazama sisi ni kina nani, hata tuwe mahali hapa ambapo Mungu ametupa. Kumbe utukufu na heshima ni vya kwake Mungu wetu aliye hai. Ninayo sadaka ya shukrani mkononi mwangu, nilitamani kutoa kusindikiza shukrani zangu hizi mbele za Mungu, hivyo naomba chombo niweze kutoa na Mungu awabariki.